Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho nchini Tanzania ama Azam Sports Federation Cup ambao tumetoka kutazama siku ya jana katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga Sports Club waliweza kufanikiwa kuivua klabu ya soka ya Simba ubingwa kwa sababu Yanga walifanikiwa kushinda bao 1-0, bao ambalo lilipatikana dakika 25 kwa mkwaju mkali nje ya boksi, yani kama zaidi ya mita 38 ambazo mchezaji Feisal Salum ama kwa jina la Feitoto aliweza kupiga kombora kweli kweli ambalo lilienda kumwacha hoi mlinda mlango wa klabu ya soka ya Simba Beno Kakolanya, na goli hilo likaweza kudumu mpaka dakika 90 na kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutinga hatua ya fainali kibabe, huku akiwa na matumaini ya kwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Na Yanga Sports Club katika hatua ya fainali watakwenda kukutana na klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga mara baada ya kuiburuza klabu ya soka ya Azam kwa mikwaju ya penati, ambapo penati zilizopigwa Azam walipiga 7, Coastal wakapiga 7, lakini kwa upande wa Azam walipata 5 huku Coastal wakipata penati 6. Lakini ngoja tukujuze kile ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara siku ya leo. Ameweza kulichambua goli la Feisal ambalo aliweza kulifunga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Si mara ya kwanza kwa Feisal kuifunga klabu ya soka ya Simba, bali ni mara ya pili kuifunga klabu ya soka ya Simba, na moja kati ya mabao ambayo Feisal akiifunga Simba basi mabao yake yanakuwa bora sana, kwa sababu Feisal ni mchezaji ambaye mpaka sasa tunavyoongea katika ligi kuu ya NBC tumeshuhudia dhidi ya Ruvu Shooting aliweza kushinda moja ya goli safi sana, alipiga kombora nje ya boksi katika ushindi wa Yanga alioshinda 3-1 mzunguko wa kwanza, na hii inakuwa ni mara nyingine tena kwa Feisal ndani ya msimu kushinda moja ya goli bora sana mbele ya Simba Sports Club kwa kustrike shoot, kupiga shuti nje ya boksi na shuti hilo likaweza kuingia kimiani. Sasa kupitia Haji Sunday Manara ameweza kulichambua goli hili ambalo kila mtu kwa upande wake ameweza kumsifia Feisal kwa ujasiri ambao ameweza kusubutu kupiga shuti hili. Kwa upande wa Manara ameweza kuposti video ya goli hili likimuonyesha Feisal akipiga shuti nje ya boksi, kisha chini akaweza kutupa uchambuzi kidogo kuhusiana na goli hili la Feisal. Manara ameanzia kwa kusema hivi: Feitoto, wengi wameliposti goli hili na kulipa kila aina ya sifa. Sasa semaji, nataka mimi niweke neno kuhusu ROYAL TOUR goli o lile liite 1 bilioni dola goli. Kwanza nini maana ya Feisal hapa? Sasa Manara anataka tukutujuza nini maana ya jina Feisal. Akaanza, neno Feisal katika lugha ya Kiswahili ni jina wanalopewa watoto wanaume na ni jina maarufu lililopata kutolewa kwa watu mashuhuri duniani akiwemo mmoja wa wafalme huko bara Arabu. Akaendelea kuandika hivi: neno Feisal limechukuliwa kutoka neno nomino la Kiarabu. Akaanza sasa kulichambua Feisal ili jina. Feisal kwa maana ya kwanza ni mtu wa hukumu, mkata shauri, jaji, hakimu. Feisal ni mwenye ujuzi wa kuchambua na kupambanua mambo. Feisal ni kinachobainisha na kupambanua baina ya haki na batili. Feisal utambulisho wa kipekee unaopewa mtoto wa kiume baada ya kuzaliwa. Feisal jambo lake la tano ni utawala wa serikali. Maana ya Feisal ya sita ni upanga mkali, na maana ya saba Feisal ni pigo kuu. Sasa mara baada ya Manara kulichambua ile jina la Feisal, sasa akaanza kusema hivi: kinachodhihiri ni kuwa nomino ya Kiarabu Feisal ilipoingia katika Kiswahili na kutolewa kuwa neno, limetumika zaidi kama jina pekee linalotolewa kwa watoto wa kiume. Neno Feisal kwa maana zake katika lugha ya Kiarabu linabeba utambulisho wa mtu mwenyewe. Kwa kuwa neno Feisal linabeba maana ya utambulisho wa mtu mwenyewe, kukata ni dhahiri kuwa ni silaha inayoweza kusababisha majeraha na hata vifo. So goli la jana limefungwa na mtoa hukumu Jaji Feisal Salum, limefungwa na mtu sahihi Na ndiyo hukumu ya watu waliotamba sana bila kujua uwezo wao halisi. Niendelee. Beauty Beauty, akilipachika jina la Feisal kwamba ni miongoni mwa majina ambayo ni ya kipekee sana. Feisal ni mtoa hukumu. Kwa hiyo goli la Feisal kwa sasa limeweza kupewa jina la ROYAL TOUR GOAL, bila kusahau kwa upande mwingine jina la Feisal ama goli la Feisal limeweza kupewa jina la $1 billion goli. Hayo ndiyo majina mawili ya goli la Feisal ambalo aliweza kulifunga mbele ya Simba Sports Club. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, goli la Feisal dhidi ya Simba unalipa jina gani? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.